Hii movie yetu leo inaitwa Where Love Lives. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Tunaanza kwenye estate moja hivi ambao wanaishi watu wenye pesa zao, yani washua. Sasa kwenye hii estate bwana, kwenye moja kati ya apartment hapa kuna familia ilikuwa inahama. Sasa huyu mwanamke anaondoka na mume wake hapa. Huyu mwanamke anaonekana alikuwa na wasiwasi sana, yani kama vile alikuwa hapendi hichi kitu, lakini ni kama walikuwa hawana njia zaidi ya kuuza hii nyumba. Sasa mume wake anamwambia kwamba usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Upande wa pili tunakuja kuona kuna wanawake watatu wamekaa hapa, ni kama walikuwa wanafurahia kwa sababu walikuwa wanashikilia glasi za wine, na katikati yao tunamuona huyu mwanamke anaitwa Queen Decoy. Anasema kwamba ulichokuwa unastahili ndio hiki hapa. Ulikuwa unacheza na moto, sasa angalia umekuunguza. Umeona? Sasa hawa wanawake wawili pembeni wapambe wake, mmoja anaitwa Imade, mwingine anaitwa Eno. Wanasema kwamba alikuwa anategemea kitu gani kitatokea baada ya kucheza na sisi. Huyu mwanamke wa katikati anasema kwamba hii ndo faida unayoipata ukicheza na Big Three, yani ukicheza na hawa watu watatu ni kama vile wao ndo wanajiona leaders kwenye hii apartment ama hii estate hapo. Sasa ghafla tunakuja kuona kuna gari ya kifahari sana inaingia hapa, Rolls Royce, umeona? Na ilikuwa inaenda kwenye ile nyumba ambayo yule mwanamke tunamuona mara ya kwanza alikuwa amehama. Sasa hawa wamekuja kununua ile nyumba. Ni baada kama ya siku kadhaa hivi. Sasa huyu jamaa wetu anayeshuka kwenye gari hapa anaonekana alikuwa na pesa sana mshikaji. Anatembelea gari ya kifahari sana. Sasa anasema kwamba mke wangu hutoamini kabisa, hii nyumba ni kali sana. Yaani haya mazingira tu mwenyewe utayapenda. Basi akawa ameshuka. Huku upande wa pili tena tunakuja kumuona huyu mwanamke ambaye anaitwa Demilade Okachukwu. Alikuwa pia ameshuka, amevalia designers. Hebu angalia alivyopendeza. Anaonekana ni mwanamke pia ambaye anapenda maisha fulani mazuri sana. Sasa ameshuka hapo, ameangalia hiyo nyumba na anasema kwamba wow, siamini hichi kitu. Basi jamaa yetu huku ambaye anaitwa Ekene anamwambia kwamba angalia ilivyo kubwa nyumba. Ni kubwa, lakini unajua Alaba tuna nyumba kubwa zaidi ya hii hapa. Huyu mwanamke akasema sikiliza nikwambie baby, usiwe sasa una shout tena, inabidi ubadilishe, umebadilisha mazingira, inabidi ubadilike pia na wewe. Huyu jamaa yetu ni jamaa fulani hivi ambaye bado ana ile asili yake ya kijijini kijijini, japokuwa ana pesa sana. So anaongeaga kwa sauti, lakini pia ni mshamba mshamba bado. So huyu mwanamke anafanya kumbadilisha huyu mwanaume wake kukaa kwenye hadhi fulani hivi ya watu wenye pesa. Anamwambia wewe dereva, shusha hiyo kioo. Unaniangalia mimi namkisi mke wangu. Wewe una akili vizuri. Sasa sikiliza, nenda kanichukulie gari yangu ile G-Wagon uilete hapa na uhakikishe mizigo yote ambayo tumekuja nayo haupotei hata mzigo mmoja, unauleta hapa. Umeelewa? Usipoteze muda, hebu ondoka, ondoka, ondoka. Basi tunamuona alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye hana noma, anaonekana na pesa zake za kutosha. So ameingia hapa, mwanamke wake anamwambia, mpaka umeweka sura zetu. Basi wameingia kwenye nyumba hapa na alikuwa anaonyeshwa mazingira. Demilade anasema siamini. Kwanza nashukuru umenunua kochi za kawaida, hujanunua kochi zile za kifalme falme. Hebu angalia hizi picha zilivyokuwa nzuri. Anaweka pose hapo. Yaani anafurahia sana ile eneo kwa sababu alikuwa hajategemea kabisa eneo litakuwa zuri kiasi hiki hapa. Anasema kwamba baby, yani ndo, yani unajua nimependa, yani kila kitu ni kizuri hapa ndani. Mwanaume wake anasema, hey, my queen, anamuita Wonyoma, hujaona juu, twende juu ukaone, huko ndo utazimia na kufa kabisa. Basi kweli wakawa wamepandisha bedroom. Sasa amefika huku unasema yani angalia kila kitu kiko perfect, angalia light, color, yani kila kitu kiko fresh. Anasema mimi nitafanya chochote kwa ajili yako, wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Nataka mwanamke wangu apendeze na anapoishi pia pawe pazuri. Umeona? Basi alikuwa anamsifia sana huyu mwanamke wake, anamuita Wanyoma, ambaye ni kama ni my woman. Umeona? Sasa cha kumshangaza zaidi alimtolea documents na akampatia. Akasema kwamba mwangalia, yani kwa yote ambayo umenifanyia kwenye mwili wangu na kwenye maisha yangu unastahili hichi kitu. Akasema nini hii, naona nini? Akasema hii ni hati ya nyumba. Hii ni nyumba yako, tunafurahia miaka miwili ya kuwa kwenye ndoa. Basi unaambiwa akaanza kulia Demilade kwa sababu hakuamini. Alitegemea ni nyumba yao wote, lakini aliambiwa hii ni nyumba yake peke yake. Sasa alianza kutaka kulia hapa, jamaa yetu akamwambia kwamba usijali, kila kitu ni kwa ajili yako. Umenielewa? Yani nilishasema kwa mazuri na yani kwa shida na raha. Sasa mimi hizo shida nimezitoa, ni raha tu hapa kwangu. Basi unaambiwa alikuwa amefurahi sana Demilade baada ya kumuona mume wake amempatia leo zawadi ya nyumba kama zawadi ya miaka miwili kwenye ndoa. Basi wakaanza kufurahia hapo. Ghafla wanasikia hodi. Nani tena huyo? Anauliza, huyu ni nani ambaye anataka uniharibia starehe zangu hapa? Akasema labda ni uliyemwagiza amerudi. Akasema hapana, nilishamwambia asirudi. Kwa nini? Mimi nikiwa na enjoy na mke wangu ndo watu wanaanza kunivurugia. Vipi? Ila analalamika sana. Jamaa ni muongeaji kinoma. Basi unaambiwa huku Demilade akawa ameshuka ili kwenda kuangalia ni nani ambaye anapiga hodi. Kumbe ni ile timu ya Big 3. Anasema kwamba huyu mwanamke mbona hatoki?
Anafanya nini? Basi huku Mida anasema kwamba unajua ni nyumba mpya, lazima atakuwa anaangalia angalia mazingira. Akasema atoke basi. Kweli tunamuona Demilade ameshuka hapo. Akawa anawashangaa. Vipi? Mbona mnanishangaa? Mimi sijaagiza wafanye usafi hapa. Basi wakawa wameshangaa sana kuitwa wafanye usafi wakati wao ndo wanajiona maqueen kwenye hii estate. Akasema sisi wafanye usafi? Akasema ndio. Au mnasema nini? Mnataka nini hapa sasa hivi? Akasema well, tumeona gari imeshusha mizigo hapa, tukasema tuje kumsalimia jirani yetu mpya. Eh? Akasema oh, okay sawa. Unajua ya hii ni nyumba ambayo nimenunuliwa na mume wangu, angalia pete hii hapa, na amenunulia kusherehekea miaka yetu 2 ya ndoa. Basi unaambiwa huyu Queen Decoy huwaga anapenda sana kujisifia naye kujinadi. Akasema kwamba unafurahia hichi kitu kidogo, mimi ninunuliwa nyumba kwenye visiwa vya Bahamas tulivyofikisha miaka 5 ya ndoa na mume wangu. Basi akawa anajifanya kama vile anajisifia. Basi wakaambia kwamba okay, tumekuja hapa kukaribisha, na kwa sababu sisi ndio wenyeji na rafiki zangu hapa, mmoja anaitwa Eno, mmoja Imade, na tumekuja hapa kusema kwamba karibu kwenye estate yetu. Na Imade akasema nimependa nguo zako. Akasema wow, okay, hizi ni za designers. Akadakia Queen Decoy. Akasema nilitaka kuoda kama hizi, lakini kwa sababu nimeona umevaa wewe, sitojishughulisha tena kuoda nguo kwa sababu sitaki kuendana na watu ambao wana status ndogo. Umeona? Basi ni kama vile wakaanza kumkebei huyu Demilade ambaye amehamia hapa. Akasema okay, sawa, haina shida. Hata hivyo wewe ni kibonge sana, isingekupendeza. Queen Decoy akachukia baada ya kusikia hivyo. Akasema okay, sawa, sikiliza. Tumekuja kukupa taarifa kwamba kwenye estate yetu tuna utaratibu na tunakuaga na kikao kila baada ya miezi au wiki kadhaa. Kwa hiyo tunakutaarifu kwamba tutakuwa na meeting ambayo itafanyika kesho. Sasa inabidi ujiandae uweze kuja kwenye meeting siku ya kesho. Ambaye atachelewa kuna fine. Basi Demilade akasema haina shida, kama ndo taarifa ni hiyo, mimi ngoja nirudi nyumbani, ndani kwangu kwa ajili ya kuweza kufurahia nyumba yetu na mume wangu. Akaondoka zake. Basi unaambiwa alipoondoka Imade akasema kwamba wow, nimempenda huyu mwanamke, ana confidence na anaonekana anaweza kuvaa uhusika wa kuwa na maisha mazuri, yani expensive au luxury life. Ana confidence kubwa sana. Unaambiwa Decoy akachukia baada ya kuona mpambe wake anamsifia mtu mwingine wa tofauti. Akasema sasa sikiliza, maisha yake yatakuwa magumu sana kwenye hii estate. Ngoja uone. Muone huku Eno pia na Dakia anasema kwamba hatokaa hapa muda mrefu. We ngoja, yani lazima. Akasema ya, ulichokiongea ni sahihi. Ataona. Basi huku amerudi, Ken anamwambia nani huyo? Nani anatuharibia style yetu? Akasema ni hawa wachawi ambao wamekuja hapa kwa ajili ya wananiambia mambo sijui kuhusiana na meeting sijui nini. Akasema hawajakuumiza. Akasema hamna, lakini nahisi ni kama vile wamekuja kunitest, ndawaonyesha mimi ni nani. Akasema ah, okay, sawa, haina shida. Mimi nakujua wewe. Uwezagi kabisa kuweza kumwacha mtu salama. Basi hawakujua kwamba Demilade wanayetaka kumchezea ni moto wa kuotea mbali. Yaani huyu ni Mswahili, Mswahili tena. Sema tu ndo hivyo. Amekuja kubahatisha maisha sasa hivi kuwa na mwanaume mwenye pesa. Basi tunakuja kuona baadaye Demilade alikuwa na panga zake hapo, pochi za designers, nguo za pesa kali kwenye nyumba yao hapa. Jamaa yetu anaamka Ekene, anapapasa mke wake hayupo, akawa amenyanyuka. Akasema mbona umejaza tu nguo zako hapa, nguo zangu umeziweka hapa, afu mabegi yako mengine yako wapi? Akasema ah, mume wangu, unajua nimeamua kuweka hapa nguo kadhaa, lakini kuna mabegi yangu mengine huko chini, kwa hiyo nimeamua kuwekea pia wewe nafasi yako ya kuweka nguo zako hapa. Si unaona palivyopendeza? Akasema okay, nataka mimi pia uweze kuweka hapa nguo zijae. Yaani mimi nataka kila kitu kionekane kimejaa hapa ndani. Sitaki kuona kuna nafasi yoyote ambayo imebakia hapa. Basi unaambiwa Demilade akawa amefurahi sana baada ya kumuona mume wake anamjali na kumpenda sana. Basi leo tunakuja kumuona Demilade alikuwa zake jogging, anatembea, I mean, ana jog kwenye hii estate hapa. Anapishana kijana mmoja hivi. Kijana akasogea. Hey, mambo vipi miss? Hi, eh? Akasema nimependa viatu vyako. Akasema wow, asante sana. Akasema we ni jirani mpya? Akasema ya, unafikiria nini? Akasema ndio, hii sura nzuri kama hivi sijai kuiona kwenye hii neighborhood hapa. Kwa hiyo lazima tu utakuwa ni mtu ambaye umehamia kwenye estate yetu. Akasema okay, sawa. Jamaa akasema okay, fresh. Mimi naitwa Gregory, ila marafiki zangu wanaitwa Greg. Akasema okay, sawa. Mimi naitwa Demilade. Umeona? Basi jamaa yetu akawa amemzimia huyu mwanamke, na kitu kibaya ambacho alikuja kujua kwamba Demilade ameolewa baada ya kuona pete yake. Akasema ah, hivi kwa nini wanawake wazuri wote wanakuwaga wameolewa? Kwani mimi na shida gani? Demilade akamwambia usijali bwana, wewe endelea kuvumilia utapata wa kwako.
So huku tunakuja kuonyeshwa hii ofisi ya Ekene mpya sasa inaitwa Ekene Solution Building. Sasa alikuwa anaongea na mtu hapa, anasema kwamba wewe mbona unalazimisha sana mimi nirudi Alba? Kuna nini huko? Mimi nimehamia huku bwana, nimehamia kisiwani huku. Sasa achana mambo kuniambia mambo ya Alba hapa. Huyo ambaye anaongea naye kwenye simu akamwambia kwamba unajua mke wako yeye anakupelekesha sana. Akaanza kusema mambo ya mke wangu yameanza kuingiaje kwenye maongezi yetu? Umeona? Yaani mimi kutokuja Alba tena ndo ananiambia mambo ya mke wangu eh? Ameingiaje mke wangu hapa? Basi akawa amepata hasira baada ya kuona huyu jamaa anamwambia kwamba mke wake ndo amembeba kumleta huko. Basi ghafla anakuja kufikiria kwamba anatakiwa endelee kufanya kazi mpaka jamaa anasali, unaambiwa kabla ya kufanya kazi. Akamuita sekretari wake ambaye ni Chukudi. Chukudi, Chukudi, Chukudi akaja hapo. Naambiwa boss, afu samahani kuna taarifa. Akasema nini? Akasema ndugu zako wamekuja hapa, kaka yako na dada yako. Akasema unasema nini wewe? Akasema ndio. Akasema nani amewapatia address yangu wakati huku ni sehemu mpya? Akasema hata mimi sijui. Akasema alafu wewe nikuelekeze kazi siku zote, nishakwambia kwamba mpaka mtu aje upstairs kusi lazima niwe na taarifa. Hivi wewe ni mjinga, unataka nikurudishe Alba? Jamaa akamwambia nisamee bosi. Basi ilikuwa haina njia kwa sababu ndugu zake wamekuja na wanataka kumuona. Huku upande wa pili tunakuja kumuona jamaa yetu Gregory alikuwa analazimisha sana kuweza kumfahamu nani? Kumfahamu Demilade. Basi Demilade anamwambia kwamba usijali, utanifahamu kwa njia moja tu kama utakuwa unanipatia umbea wa hii estate. Akasema okay, naweza nikakupatia umbea kadhaa hapa. Akaanza kusema ehe, niambie kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Akasema nimesikia kwanza kuna hii meeting iko vipi? Akasema okay, hiyo ni meeting ambayo inahusu wanawake sana, wanaume waga wanatoa tu pesa, na hiyo meeting waga inawahusisha tu wanawake ambao wameolewa kwenye hii estate. Sasa ina mambo fulani ambayo ni ya kushangaza kidogo, kwa sababu watu waga wanapenda sana kujivunia, yani kila mmoja na muangalia mnyonge ni nani kwenye hii estate, yani wanashindana kwa pesa, akiongozwa na huyu mwanamke ambaye anaitwa Mrs. Queen, kwa sababu yeye mtu wake ndo mtu ambaye ana pesa kidogo kwenye hii estate kuliko watu wengine, umeona. So akawa anamueleza kila kitu kuhusiana na hii estate na akamueleza kuhusiana na huyu mwanamke mmoja anaitwa Mrs. Adigoke ambaye anasema kwamba huyu mwanamke yeye hapendi kushindwa kabisa, yani ukitaka muweze kubishana basi yule mwanamke akubali kushindwa kabisa. Na hiyo meeting yao ukichelewa unatoa $100 kama fine, umeona. So akawa anapewa taarifa na huyu jamaa yetu Greg, umeona, na akaanza kupata information. Huku upande wa pili unakuja kumuona sasa jamaa yetu Ekene amepokea ndugu zake. Anamwambia kwamba ehe, kwa hiyo mnasema kwamba nyie ofisi yangu mimi Ekene Solution Building imewekwa kwenye chupa na huyo prefect wenu amewambia kwamba mke wangu mimi ndo amefanya hicho kitu, si ndio? Basi hawa ndugu zake wanadai kwamba huyu mwanamke wake ambaye ni Demilade amemshika jamaa, amemweka kwenye chupa. Kwa hiyo kila ambacho anakiongea mwanamke jamaa anakifanya. Wanamwambia kwamba fikiria, umehama kutokea Alba unakuja huku eti mmenunua nyumba kubwa ya kifahari na ni mwanamke ndo ametoa maamuzi. Kweli? Kakangu unachezewa. Kwa nini unaitelekeza familia yako kwa sababu ya mwanamke? Jamaa akasema hivi, nyie kwa nini mke wangu mnamsema hivi? Amewakosea kitu gani? Kitu kibaya eh? Kwa sababu mimi nashindwa kuchukua ushauri kutokea kwenu kwa sababu hauaga hamnaga ushauri mzuri. Mna ushauri negative muda wote. Umeona? Kakake anasema kwamba hapana, wewe ni kama sasa hivi umeshikiwa remote, unakontroliwa na huyo mwanamke. Hebu angalia ni miaka mingapi sasa hivi? Miaka karibia mitatu, hakuna cha mtoto wala nini. Huyu mwanamke yupo kwa ajili ya mali kwako. Elewa hicho kitu basi, fungua macho. Basi jamaa yetu akaona kwamba hawa watu wanamzingua. Akaanza kusema kwamba ameanza kuniuliza mambo ya mtoto. Haya niwaulize na nyie. Dada yangu una watoto wangapi? Dada yake akasema kwamba haya ni mambo yangu mwenyewe binafsi. Akasema kwa nyie mnaweza mkanipangia mimi mambo yangu, alafu nyie mambo yenu yanaweza kuwa binafsi, si ndio? Basi dada yake akaanza kugombana na nani? Na Ekene hapo. Wakawa wanajikuta wanazozana na ndugu zake, wakawa wamemchukia sana Ekene na wakasema kwamba huyu mwanamke atakuja kukuua. Tunakwambia atakuua, na raundi hii hapa chochote ambacho kitatokea kibaya usituhusishe kabisa. Tutoe kabisa. Yaani kwa sababu sisi tunakushauri na ushauriki. Basi Ekene akamwambia kwamba haina shida. Nyie ondokeni kama vipi. Basi familia yake especially kaka yake akasema kwamba usitupigie simu. Ukipatwa na lolote usitupigie simu kabisa. Tumesha kutoa kwenye mambo yetu ya familia. Basi jamaa baada ya ndugu zake kuondoka akasema kwamba nani awapigie nyie simu? Nyie ndo mnajishobokesha kwangu mimi. Mnakaa kunishauri shauri mambo ya mke wangu hapa. Mnashindwa kufanya mambo yenu mkafocus. Nashindwa kukaa kwa amani na mwanamke wangu kweli? Jamaa yetu akawa anaimba hapo, naambiwa kwanza akampigia mke wake. Wanyoma. Vipi? Mambo yako vipi huko? Umekutana na nani baada ya kwenda jogging? Basi huku tunakuja kumuona Demilade anasema kwamba hamna yoyote ambaye nimekutana naye. Kumbuka ameficha alikutana na yule kijana ambaye ni Gregory. Akasema kwa hiyo unafanya nini sasa hivi? Akasema najiandaa kwenda kwenye meeting ya wale wanawake kwenye hii estate kwa sababu ndo siku ya leo. Basi mume wake akasema kwamba usijali mke wangu, natamani ningekuwa hapo lakini kwa sababu ni meeting ya wanawake basi wewe nenda. Umeona?
Basi unaambiwa anamweleza kwamba ameshachoka huku kwa sababu hapajachangamka. Alba ni sehemu fulani hivi ambayo ni kama vile imechangamka kama uswahilini fulani hivi. So anamwambia kwamba nimeshazoea Alba, kuna kelele kelele, watu wanagombana huku, pamekaa kimya sana, mimi hapaendani na mimi. Akaambia usijali, utazoea, hayo ndo mazingira ya kibosi na unafaa kukaa mtu kama wewe, umeelewa? Basi akaa amemwaga hapo kwamba anajiandaa kwenda kwenye hiyo meeting. Basi unaambiwa tunamuona hapa Demilade anachagua nguo za designers kutokea kwenye hii kampuni ya Mimi. Anasema kwamba navaa hizi nguo kwa mara ya kwanza kabisa, same perfect. Wale wanawake inabidi wajue kwamba mimi ndo Demilade Okachukwu, lakini pia mimi ndo mwanamke badi kwenye hii estate kwa sasa hivi. Huku kikao kimeanza na anaongoza Queen Decoy ambaye kwa sasa hivi baada ya president kuondoka yeye ndo anajifanya kiongozi. Anasema kwamba nadhani nimepata taarifa kwamba aliyekuwa kiongozi wetu president ameondoka kwenye hii estate, amehama. Sasa kwa sababu hatuna kiongozi sasa hivi inabidi tuweze kuchagua kiongozi mpya. Umeona? Huku tunakuja kumuona Eno amedakia, anasema kwamba nimepata taarifa kwamba alikuwa amefilisika, kwa hiyo ameondoka hapa kwa aibu kubwa sana, yani kama vile mwizi. Umeona? Basi wakaanza huyu mama sasa anaitwa Mrs. Adegoke akasema kwamba kwa mmemuita hapa, mmetuita tuje kudiscuss maanguko ya mtu ama tudiscuss maendeleo yetu. Akasema okay, nadhani Miss Adegoke hata wewe pia ulikuwa ustahili kuwa kwenye hivi vikao kwa sababu umri wako umeenda, kwa hiyo hata umri wako ukienda mambo mengi sana yanakuwa nakupita au unaanza kupoteza kumbukumbu. Umeona? So Queen Decoy tunamuona ni mtu ambaye hana heshima kabisa hata kwa watu wazima. Ghafla mlango unafunguka, anaingia Demilade Okachukwu. Kanga aemwangalia alivyopendeza hapo. Juu mpaka chini kavaa designers, alafu amekuja kwenye hicho kikao. Macho ya hao watu walivyogeuka kule, unaambiwa alishindwa kabisa kugeuza shingo kwa sababu huyu mwanamke alikuwa amependeza vibaya mno. Anawaangalia hapo kwa dharau, amependeza vibaya mno. Amefika na moja kwa moja kama ameenda kule mwanamama ambaye ana umri mkubwa ambaye ni Mrs. Adegoke, akapiga magoti. Shikamoo za jioni mama. Umeona? Bila shaka wewe ndo Mrs. Adegoke. Akasema ndio, karibu sana. Akasema nashukuru kukufahamu. Basi alikuwa amemendea huyu mwanamke kwa sababu anafahamu, aliambiwa kwamba huyu mwanamke hakubaliki kushindwa na aliona kabisa anaendana naye, kwa hiyo ndio maana aliamua kutengeneza ukaribu na heshima kwanza. Akasema jamani, habari zenu. Ghafla akadakia Queen Decoy. Naona kuna wanawake hawana heshima, eh? Yaani tumeweka muda sahihi lakini mtu anakuja kwa muda anaotaka yeye. Hajui kama kuna faini. Akasema oh, ni shingapi? Ni shingapi hiyo faini? Akasema ni $100. Akasema ah, kweli? Hey, mbona hatari? Akasema ulizani hizi rules unaweza kuzivunja au unashangaa nini? Akasema hamna, nashangaa kwa sababu ni bei rahisi, nini cheap. Akasema unasemaje? Mpaka Adegoke mwenyewe akaangalia chini. Akasema ndio. Okay, ngoja kwanza. Akafungua pochi, katoa kibundo anaambiwa cha dollars, akaanza kuhesabu 1 2 3. Adegoke ametoa macho tu hapo. Akahesabu mpaka 10 alafu akachomoa. Akasema nimpe nani? Akasema mpatie huyo finance secretary. Akasema ndo nani huyo? Mimi simjui. Akawa amenyosha mkono Eno, akachukua hiyo pesa. Akasema okay sawa, keep change. Alafu kama nitachelewa next time naweza mkakata huko kwa sababu mimi lazima nichelewe. Unajua navaa designers, kwa hiyo nachukua muda mrefu kidogo kuvaa. Basi ni jeuri alionyesha hapo. Akasema okay sawa, tuendelee. Kama nilivyosema kwamba president ambaye alikuwa anatuongoza kwenye hii society yetu ameondoka. Kwa hiyo inabidi tufanye nomination ya kuweza kumchagua kiongozi mpya. Na ninavyoona mimi sidhani kama kuna mtu anaweza akashindana kwa sababu nikijiangalia mimi najiteua, mimi najipendekeza. Nimekaa kwenye hii jamii kwa zaidi ya miaka 5 na naelewa, mnafahamu nyinyi wenyewe, na nishakuwa kiongozi wa baadhi ya categories kwenye estate yetu, na nadhani ninaweza nikajichagua mwenyewe kuweza kuwa kiongozi. Na sidhani kama kuna mtu anaweza kushindana na mimi kwa sababu nikiangalia mimi nina taaluma na uwezo na uelewa mkubwa kuliko watu wengi hapa. Basi unaambiwa akadakia Eno akasema kwamba by the way hata mimi sidhani kama kuna mtu anaweza akashindana na wewe. Akachukua Demilade nafasi akasema samahani jamani, mimi naitwa Mrs. Demilade Okachukwu na ni mgeni hapa, nimehamia na mume wangu na tuna siku kama 3 kwenye hii apartment, na naweza nikasema kwamba nina uwezo, nimekuwa nikiwa kiongozi kwenye jamii tofauti tofauti na ni mtu wa upendo, napenda sana kusikiliza watu, naweza kujali watu. So nadhani pia kwenye hiyo nafasi ambayo ipo katika community yetu hii hapa mpya, naweza nikawa pia kiongozi na najipendekeza mwenyewe. Akadakia Eno akasema kwamba yeye hapo hapo, kwanza sikiliza, nadhani hujui sheria kwenye jamii yetu hii, hauwezi kuwa kiongozi wala kujichagua kabla hujamaliza hata miezi 6 hapa. Kwa hiyo hauna hata haja ya kufikiria kwamba unaweza kuwa kiongozi kwenye hii jamii yetu. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo Ishia hapo hapo mama. Akachukua Imade maneno akasema kwamba jamani, sikilizeni kwamba huyu hata kama hawezi kujichagua anaweza akachaguliwa na watu. Kama kuna watu wanaweza kumpigia kura kushindana na aliyekuwa amechaguliwa ama amejiteua. Kwa hiyo hiyo sheria pia ipo. So Imade ni kama alikuwa upande wa nani? Wa Demilade. Basi Eno akasema sawa, kama kuna watu wanaweza wakampigia kura au yeye mwenyewe anaweza kariski kuingia kwenye competition ingawa hajulikani na mtu yoyote hapa, inaweza kawa sawa. Demilade akasema okay, jamani samahani, naweza nikawa mgeni lakini mnafahamu kwamba shetani ambaye mnamjua, wanasemaga shetani ambaye mnamjua ni bora kuliko malaika ambaye hamjui. Lakini mimi nadhani kwamba shetani mnayemjua sometimes anaweza kawa ni mbaya zaidi kuliko malaika ambaye hamjui. Kwa hiyo jamani, nadhani hii ni nafasi kwenu ya kuweza kuangalia nani ambaye ni bora zaidi. Kama nilivyosema, mimi nazingatia upendo, zingatia amani, umoja na ushirikiano kama wanawake. Kwa hiyo kazi ni kwenu. Mimi napenda sana jamii yetu ijawe na heshima, ijawe na utu, lakini pia kuweza kujua kiongozi ni nani, na mimi nadhani nina quality yote ya kuwa leader kwenye hii community yetu. Umeona? Basi hapo hapo akawa anasubiri sasa watu waongee kama wanapiga makofi au waweze kuteuliwa. Basi ghafla kimya kikatawala. Queen Dekoy akasema, hebu angalia. Umemaliza? Ulikuwa unaongea sana. Sasa mbona hamna mtu ambaye amerespond au watu mnasemaje? Akawa amedakia Adigoke akasema mimi nadhani huyu mwanamke anafaa sana. Ana thamini humanity kwa sababu alipofika hapa amenisalimia. Sijawahi kusalimiwa na mtu yoyote kwenye hii estate. Na hii inaonyesha kwamba huyu mwanamke ana onekana kama ni kiongozi bora, anaweza akawa kiongozi. Na nadhani mimi ni muda wa kuweza kubadilisha sasa kiongozi ama utawala kwenye hii estate yetu. Yeah, tumeshachoka na zile testi za zamani. Kwa hiyo jamani, tumpongeze mshindani wetu mpya Demilade Okachukwu. Watu wakaanza kupiga makofi, unaambiwa. He? Kundi la Queen Dekoya alikuamini na ikabidi Demilade anyanyuke akasema kwamba okay, ngoja nimpatie mkono mpinzani wangu kwa sababu nadhani sisi wawili ndio tumeingia kwenye competition. Basi unaambiwa Queen Dekoya akanyanyuka kwa dharau akamwambia kwamba wewe hujui unachokichezea. Akasema ngoja tuone. Mimi nadhani itakuwa ni wazo zuri sana tukiangalia kitu kinachoendelea na utanijua mimi ni nani. Umeona? Basi unaambiwa tunakuja kumuona nitakuwa namuita Dimi by the way. Amepelekwa mpaka nyumbani kwake na huyu mama ambaye ni Adigoke. Akamwambia kwamba hivi kwa nini unamuogopa sana yule mwanamke ambaye ni Queen Dekoya? Akasema ni kwa sababu mwanaume wake, mume wake anajua na watu wengi sana hapa na anajuana na viongozi wengi lakini pia ana pesa. Kwa hiyo ni kama vile anajiona yeye ndo kila kitu, lakini pia kitu kizuri zaidi au kibaya, anajua siri ya kila mmoja hapa. Ndio maana watu wanamuogopa. Akasema okay, naona. Basi akamwambia kwamba nadhani wewe ni mwanamke ambaye umehamia hapa na ni mpya, kwa hiyo utakuwa makini sana. Usijaribu kabisa kujiingiza kwenye mikono ya yule mwanamke kwa sababu sio mtu mzuri sana. Basi akamwambia usijali mama, karibu ndani. Akasema no, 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 usijali, siku nyingine nitakuja. Basi akaondoka zake. Leo tunakuja kumuona Dikoi amemsimamisha Imade hapo, anamwambia kwamba wewe kilichokushawishi kumwambia eti kwamba eti anaweza kugombea akipigiwa kura na watu wengine kitu gani? Akasema oh, kwani kimekuumiza hicho kitu? Lakini si ni sheria ndo zinasema hivyo, kwani mimi nimesema mwenyewe? Akasema kwa hiyo upo upande wa yule mtu. Akasema hapana, wewe kwa nini unajionaga yani ni mtu ambaye muda wote unatumia power? Sisi ni marafiki. Ni muda gani ambao tumekaa tumeongea kama marafiki? Muda wote tunatumia power tu. Yaani wewe tukusikilize wewe tu. Ghafla simu yake ikawa imeingia, akawa ameshtuka ameondoka. Basi Eno akasema kwamba kitu gani kinaendelea kwenye maisha ya huyu? Mbona ameondoka kwa mshtuko sana? Akasema sijui. Ni muda wa kuweza kumwangalia kwa makini zaidi. Umeona? Inaonekana kama vile Imade anaanza kumpinga huyu Queen Dekoy na kitu ambacho hakikumfurahisha. Basi tunakuja kumuona jamaa yetu leo huko ametolewa out na mke wake, namaanisha Ekene. Alimwambia kwamba kuna diner ambayo ni ya karibu na hapa kwenye estate yao ni nzuri sana. Jamaa unaambiwa uaga ni mshamba nilivyokuambia mwanzoni. Yaani ana pesa lakini ni mambo ya lokoloko anayo kwenye kichwa chake. Basi anashangaa hicho chakula ambacho kimeletwa hapo ambacho Demilade anaona ni cha kinyamwezi kinoma. Akasema ndo manini haya? Mimi siwezi. Yaani imekaa kama vipi? Yaani sawa inaonekana kama matamu lakini ni yani mimi sione hata, ngoja nijaribu. Anakula, unaambiwa. Akaanza kupiga kelele. Chakula kibaya. Wait, waitress njoo. Hivi hakuna kitu kama supu hapa? Umeona? Basi huyu mwanamke wake ama mke wake alikuwa anaona kama anaaibishwa kinoma. Jamaa alikuwa anapiga kelele, kila mmoja hapo anamshangaa yeye tu. Na kitu kibaya zaidi akawa ameingia yule Gregory ambaye alikuwa amekutana na Demi ambaye alikuwa, I mean Demi alivyokuwa anafanya mazoezi, basi akawa anaona kama anadhalilishwa sana, kwa sababu jamaa alikuwa anaona the way huyu jamaa yetu Ekene alikuwa na react hapo, kitu ambacho kilikuwa kinamfanya Demi ajione kama vile anaaibishwa. Ghafla akawa ameona post hapo kwenye estate, anasema kwamba nimechaguliwa kuwania uraisi, umeona, wa hii estate kwa upande wa wanawake. Akasema wow, okay, kwa hiyo inanifanya mimi niwe nani sasa, eh? Niwe mume wa rais au? Basi akawa anamuuliza mke wake hivyo. Huku nyumbani nakuja kuona Demi akaanza kujikuta na chati na ule Gregory. Umeona, hichi ni kitu ambacho kilianza ghafla tu baada ya kukutana siku ile kwenye jogging. Basi wakawa wamepanga mpaka wanakutana wakiwa wanafanya jogging, na jamaa akasema kwamba jana nilikuona na mume wako, mume wako anaonekana ni mtu fulani hivi ambaye ana upendo sana. Akasema ya, lakini pia nakushukuru kwa sababu jana ukunionyesha utofauti kwa sababu ya kitu ambacho alikuwa anakifanya. Unajua yule ni mwanaume ambaye sometimes tunachaguaga vitu ambavyo vinakuwa tofauti na sisi. Jamaa akasema okay, sawa, nimemwona, lakini anaonekana ni mwanaume ambaye anapenda sana, anajali. Akasema ya, ni anajali kweli. Jamaa akasema sawa, usijali, siku nyingine ukitaka kwenda lunch maybe nialike mimi kama unaona mwanaume wako anakuaibisha na vitu kama hivyo hapo. Akasema sawa, tushindane kwanza, ukinishinda mpaka pale nitakualika siku moja lunch. Wakawa wamekimbia. Basi hapo hapo nakuja kuona leo yule mwanamke Imade ambaye ni mmoja kati ya wale wanawake watatu anampatia pesa kijana mmoja hivi, hatukujua kwa nini anampatia pesa. Basi ghafla pia anakuja kumuona yule kijana Gregory anakimbia na Demilade, akawa ameshangaa, hawa imeanza lini tena? Mbona huyu mwanamke ni mpya na ameanza kutembea na yule kijana? Kuna kitu gani kinaendelea? Akapotezea. Huku upande wa pili unakuja kuona kwa Queen Decoy bwana, huyu ndio mwanaume wake ambaye anaitwa Tunji. Anamwambia kwamba nimefuatilia, nimeona kwamba yule mwanaume ambaye yuko na yule mwanamke anaitwa Ekene anauza baadhi ya vifaa vya ujenzi na material ya mambo ya ujenzi ya na wana baadhi ya viduka duka vyao huko. Sasa nategemea kabisa hawezi kabisa kuwa kushindana na sisi au kushinda wewe. Tunakuja kumuona Queen Decoy ni kama vile ana majeraha. Jamaa likamwambia kwamba paka makeup yako na endelea na maisha yako kama kawaida, na nimeshakwambia hatakiwi kushinda yule mwanamke. So inaonekana kama vile huyu jamaa Tunji waga anampiga sana Queen Decoy, na Queen Decoy yeye nje anaonekana kama vile ndo mwanamke mwenye mabavu, lakini ndani ya nyumba yake anapitia changamoto kubwa sana. Jamaa linamwambia kwamba lazima ashindane na yule mwanamke ambaye ndo mpya, anaonekana kama vile amekuwa mshindani wake, kwa sababu yeye anatakiwa kuonekana kama kiongozi hapo, asimwaibishe mume wake. Umeona? Basi tunakuja kumuona Decoy anaangalia cherehani ambayo ilikuwa pembeni yake, ni kama vile haya maisha yalikuwa sio ya kwake, lakini ndo hivyo tena. Sasa leo amekuja moja kwa moja kwa nani? Kwa Ekene. Aliambiwa na mume wake aje kumwalika waende kukutana lunch. Ekene ametoka zake na mawani yake ya smart hapo. Anasema kwamba mbona kama vile sisikii vizuri, lakini sawa naona, lakini sisikii vizuri hapa. Huyu mwanamke anashangaa, huyu anaongea nini? Kumbe anaongea na haya mawani bwana. Haya mawani ni smart, anamuona ambaye anaongea naye juu mbele ya hayo mawani. Anamwambia kwamba ngoja ni test ndio nije ku approve kwamba huu mzigo ni uagize au vipi. Ehe mama vipi? Akasema samani Mr. Ekene, nimekuja hapa, mimi naitwa Decoy na nimekuja kualika hapa mume wangu na mimi nakualika lunch, mimi nakualika dinner nyumbani kwetu wewe na familia yako. Jamaa akasema okay basi sawa sawa, haina shida. Nadhani mke wangu hayupo lakini nitamueleza na tutakuja wote. Akasema vipi kuhusiana na Amani? Akasema Amani ni smart, ni mzigo ambao nataka niuagize. Umeona Amani? Kama hapa naweza nikakupiga picha, hebu angalia. Shwa. Anamfanyia hivyo. Akasema subiri. Yaani hii kitu unaweza unaongea na mtu unamsikia, kila kitu ni kizuri. Na kitu kizuri zaidi unaweza kurekodi hata video. Yaani kila kitu na kupiga picha hapo unaona. Shwa. Basi huyu mwanamke akaona ehe, huyu ndo mwanaume bilionea. Mbona kama vile haendani na haya mambo anayoongea. Kama nilivyokuambia mwanzo, huyu jamaa yetu Ekene bado ni mshamba mshamba fulani. Akanamlazimisha mvaa yaone. Akasema usijali, usijali. Nimekuja tu kupa hiyo taarifa. Basi jamaa akasema haina shida. Anakuja kumwambia mke wake baadaye hapa. Mke wake anamwambia kwamba kwa nini umeongea na yule mwanamke bila kuniambia mimi? Akasema mimi ningejuaje sasa? Mimi amenialika tu, amesema tuende tukashirikiana nao kwenye dina. Hicho ni kitu kibaya kwani? Labda anataka kutujua sisi ni wapi hapa. Akasema sawa, lakini ungeniambia. Umeona? Basi jamaa akana mwambia mke wake kwamba tutaenda au hatutoenda. Basi mke wake akasema sawa, tutaenda. Basi ikabidi leo waweze kujiandaa, na ilikuwa ni lunch by the way. So anamwambia mume wake kwamba tuondoke sasa. Jamaa anasema tupande gari, anasema no, no, tutembee watuone. Watatuonaje sasa kama sisi ndo wenyewe hapa wapya kwenye estate? Basi wakawa wanatembea moja kwa moja.
Wamefika nyumbani kwa kina Queen Decoy, amewakaribisha hapo. Karibuni jamani. Akasema asante. Akasema mbona kama vile ni wachache na ulisema tutakutana na watu wote kwenye estate. Akasema imekuwa ni kidogo private. Tumeona tualike watu wachache tu. Na jamani, huyu ni mume wangu anaitwa Mr. Tunji, anamiliki kampuni ya Blackstone. Akasema wow, okay. Sawa, mimi naitwa Ekene, ni mtu ambaye pia namiliki warehouse kubwa sana huko Alaba. Muone na baadhi ya biashara zangu. Jamaa akasema okay, nashukuru kufahamu sasa. Basi akawa amepeana mikono hapo. Jamaa akasema kwamba ehe, na mke wako anafanya kazi gani? Basi hicho kitu kikawa kimeinterruptiwa na mfanyakazi hapo, akasema jamani, chakula tayari. Basi wakawa wameenda mezani. Jamaa unaambiwa akaanza kushangaa kile chakula. Hajazoea kula vyakula kama hivyo hapo, nishakwambia jamani, bado lokoloko. Anasema hichi kimekaa kama vile nyumba hichi chakula, kilivyopangiliwa. Sasa hichi ni kitu ambacho kilikuwa kinamkera Demilade na mshiko kwa pembeni, lakini jamaa unaambiwa akazidi kupaisha sauti. Unajua mimi sijazoea hivi vyakula vyenu. Nishazoea vyakula vyangu mimi vya Kiafrika. Mimi ni African man. Sasa nikiangalia chakula kama hiki hapa naona kama vile ni kimejengwa kama nyumba hivi. Unaambiwa jamaa yetu Tunji anacheka tu hapo. Na Demilade akaanza kuaibishwa. Basi Decoy akaanza kusema kwamba usijali, siku nyingine tukikukaribisha tutakuwa na menu yako mwenyewe tofauti. Hatukujua kwamba hii sio type yako ya chakula. Jamaa akasema hey, haina shida, haina shida. Basi ghafla akawa anaulizwa kwamba hey, vipi, tupe idea ya biashara kwa sababu hii estate bado haijamaliziwa. Hem, niambie una mawazo gani kuhusiana na tufanye kitu gani tuweze kutengeneza kitu kizuri zaidi kwenye hii estate, kwa sababu wewe unajihusisha na mambo ya ujenzi. Basi jamaa anataka kujieleza, mke wake akataka kumsimamisha kwa sababu anajua jamaa hawezi kujieleza vizuri kabisa. Lakini jamaa akamwambia mwache mwenyewe ajielezee. Jamaa akaanza kueleza utumbo hapo. Unajua ili uweze kutengeneza kitu kizuri lazima uwe na malengo, lazima uwe na future na kitu chako. Yaani alikuwa anaongea vitu ambavyo sio professional kwenye mambo ya ujenzi. So akaanza kucheka kwamba huyu ndo mtu ambaye kwanza hiyo pesa ameipataje? Mbona hawezi kujielezea? Basi wakawa wanamsema hapo, anamkashifu. Aliyekuwa anaelewa ni Demilade peke yake. Jamaa uaga yeye achukuliage vitu personal. Simu ikaita, unaambiwa simu yenyewe imeita kwa sauti, watu wameshtuka balaa. Akametoka nje, akaanza kuongea kwa sauti. Nilishakwambia mimi mzigo wangu nilishasema ni makontena mawili. Sasa unaniambiaje yanachelewa? Yaani mbona sikuelewi? Unajua mimi nimetoa pesa nyingi sana kwenye huo mzigo. Basi huku ndani Demilade anaona aibu kinoma kwa sababu mume wake yuko nje lakini anaongea kwa sauti kubwa kinoma. Basi jamaa akasema kwamba haiwezekani, nakuja huko kwa sasa hivi, yani nakuja usiku huu hapa. Basi unaambiwa ameingia humo ndani bado anapayuka tu. Mke wangu, hawa watu wanachezea hela yangu, hem tuondoke baby, tuondoke. Jamani. Akasema jamani vipi, hatujamaliza hata chakula chenyewe. Akasema aisee, haiwezekani, tuondoke tu. Basi wamerudi nyumbani. Demilade akawa amechukia sana kwa sababu mume wake ametoka kumwaibisha. Jamaa anapanga nguo anasema kwamba haiwezekani, lazima niende kumfuata huyo jamaa huko. Ananiambiaje mimi container zangu zimefeli? Akasema lakini usiondoke sasa hivi kwa usalama wako. Jamaa akasema usalama gani? Mimi niko salama, naondoka na vijana wangu. Kwa hiyo usijali kabisa. Demilade akaona okay, sawa, haina haja ya kumzuia huyo mshikaji, akawa ameondoka zake. Basi Demilade amekaa hapo ameboeka, akawa amemkumbuka Gregory, akamtumia message. Muone Gregory akasema kwamba ni birthday party ya mke wa anko wake, kwa hiyo kama inawezekana anaweza akaungana naye kwenye sehemu fulani, akawa amepatiwa location. Basi unaambiwa Demilade akaona sawa, kwa sababu ameboeka, akamevaa, amejiandaa na ameenda kwenye hiyo party. Ilikuwa ni kwenye club moja hivi. Basi tunamuona hapa Gregory anamsifia huyu mke wa anko wake. Anasema kwamba jamani, sikutegemea kama ningekuwa na anko angeniletea mwanamke mdogo kama huyu hapa, miaka 26. Nilitakiwa nimsalimie, lakini cha ajabu ni kwamba tumelingana umri. Kwa hiyo kazi ambayo ananipatiaga mimi namrekodigi zaidi ya video 100 za TikTok kwa siku. Yaani ananipaga shida sana huyu hapa. Lakini kitu kingine ni kwamba anamaliza sana hela za mjomba wangu. Kwa hiyo alikuwa anawafurahisha hawa marafiki zake kwa kumsifia huyu mke wa anko wake. Basi akawa amemsogelea pale Demilade kwa sababu walikuwepo pale. Akasema wewe umeongea maneno gani kwa mke wa anko wako? Mbona una maneno ya ajabu sana? Yaani vijana wa sasa hivi. Akasema yeye bora kimekufanya at least wewe umetabasamu, wewe umecheka. Akasema sawa. Akasema lakini nakuona kwenye macho yako kama huko sawa. Kitu gani ambacho kinakuzonga wewe? Hem niambie. Basi akasema unajua sometimes unaweza kuwa tunafanya machaguo kwenye maisha yetu, lakini machaguo yakawa sio yale ambayo tunayapenda. Kwa hiyo hutonielewa. Akasema mimi nadhani nakuelewa, na kama una mawazo sana kwa nini usijiunge na wale watu pale ukacheza at least ukatoa mawazo. Basi akawa amejiunga na watu pale wakawa wamedance pamoja. Sasa muda wa kuondoka umefika, akawa ametoka nje pale na jamaa yetu Gregory akawa amemsindikiza. Akamwambia kwamba sawa, mimi nadhani niwaache sasa hivi, Muende nyumbani. Mbona kama vile mke wangu wako alikuwa ananiangalia kwa jicho fulani hivi la hasira sana, kama vile ni mpenzi wako. Jamaa akasema hamna, unajua ananilinda sana, unajua ananipenda kwa sababu tumeshakuwa watu wa karibu sana. Akasema basi sawa. Sasa wakati wanaagana wamekumbatiana hapo, kuna mtu akapiga picha, ikaonekana kama vile amepiga picha hapo, hatukujua ni nani. Basi amefika nyumbani huku tunakuja kumuona Demilade, akawa ameshangaa kumuona mume wake alikuwa amerudi nyumbani, akawa ameshtuka sana. Jamani, umerudi saa ngapi? Mbona hujaniambia? Jamaa amechukia sana. Akasema kwamba nimeamua kurudi kwa sababu nilipofika njiani nimepata taarifa mbaya kidogo, kwa hiyo nikaamua kurejea tu nyumbani na nikahofia pia usalama wangu. Lakini nimefika nyumbani nikitegemea namkuta mke wangu, cha ajabu sijamkuta mke wangu. Nimepiga simu sana, simu zake hazipokelewi. Aya, niambie ulikuwa wapi usiku huu hapa baada ya mimi kuondoka? Basi Demilade akawa anashindwa kujieleza. Ah, ulikuwa wapi? Akasema kwamba nilienda kuangalia movie. Unajua nilikaa hapa nikaboeka. Akasema ulienda kuangalia movie? Akasema ndio, unajua nikienda kwenye movie pale simu unaweka silent ili usipige watu kelele kwenye cinema hall. Jamaa akasema okay, na hii ni nini? Anamuonyesha picha ya watu ambaye alikuwa anakumbatiana na mwanaume ambaye tunafahamu ni Gregory. Akasema hapa ndo kwenye movie, si ndio? Kitu gani kinaendelea? Hem, nieleze. Basi jamaa kama ameondoka, unaambiwa Demilade akaanza kujitetea. Sikiliza mume wangu, sikiliza. Naomba uweze kunielewa baby. Najua hakuna ambacho unafikiria ndo kimetokea. Huyu ni kijana tu ambaye najuana naye. Jamaa akasema mnieleze, usizunguke zunguke, usiniambie nikae sijui niambie hapa kitu gani kinaendelea. Akaanza kumueleza. Huyu ni kijana ambaye nimekutana naye kwenye mazoezi tu, usiwe na hasira. Hakuna chochote ambacho kinaendelea. Ni kijana tu anaitwa Greg na nimetokea tu kuvibe naye, lakini sijui hata kwake, umeona? So akaanza kujitetea sana kwa mwanaume wake hapo. Na baadaye baada ya kukaa naye hapa akaanza kumueleza kwamba haki ya Mungu, ukitaka sasa hivi sitaongea naye, ndamblock, nikimuona siongee naye, na anakaa block ya B huko, wala sijai hata kufika anapokaa, naomba unisamee. Alikuwa anajieleza hivi kwa sababu mume wake alikuwa anampenda sana mpaka akamnunulia nyumba ya gharama kinoma, lakini alikuwa anataka kumfanyia kitu kibaya. So anajieleza hapa ili mume wake asikasirike, na anamwambia kwamba atamblock mshikaji, hataongea naye kabisa. Jamaa akawa amemsamehe mke wake. Basi leo huku wanajiandaa kunywa chai hapa, jamaa yetu alikuwa na mawazo kinoma. Anakuja kumwangalia mke wake Demilade, anakuta jamaa analia. Akaambia unalia nini? Kwamba hujanisamehe siku ya jana, mbona nimejieleza vizuri tu. Jamaa akasema hapana, sio hivyo. Unajua kitu gani kinaendelea? Yule jamaa ambaye amenipigia simu jana usiku, nilishangaa na nizungusha tu asubuhi, ananiambia kitu kinachoendelea, anasema tu kuna tatizo limetokea, tatizo limetokea. Sasa kitu ambacho kimeendelea ni kwamba container zangu zile zilizokuwa zinakuja na mzigo zimeungua baharini. Yaani ni kitu ambacho kimenichanganya kwa sababu kila kitu nimekiweka kwenye ile container, kila pesa yangu hadi zile pesa zangu za saving nimeziweka kwenye ule mzigo, nikitegemea ndo ingekuwa ni bingo kwangu mimi. Ningeuza ule mzigo tungekuwa tayari ni mabilionea. Akasema wewe unasema nini? Kwamba unaniambia sasa hivi tumefilisika? Jamaa akasema kila kitu. Afu cha ajabu ni kwamba hiyo pesa niliyokopa nyingine, ninayempigia simu tuliokopa naye hapokei simu zangu. Yaani sielewi hata kinachoendelea ni nini hapa. Basi Demilade akawa ameshangaa. Akasema hebu niambie kwamba unataka kusema kwamba sasa hivi tumefilisika? Jamaa akasema hatuna chochote, hatuna chochote mke wangu. Demilade akawa amechanganyikiwa kwa sababu ameambiwa wamefilisika. Na kweli alivyoenda leo kwenye ofisi ya jamaa yetu Demilade, I mean Ekene, akakuta kuna bango la ile ofisi kuuzwa, I mean. Alichokwa zaidi. Akasema aisee, kweli maisha yetu yanaenda kwa vipi? Na alikuwa ameshajitamba kwenye ile estate kwamba yeye ana pesa. Umeona? Basi amefika nyumbani huku na moja kwa moja akanamuita mfanyakazi ndani pale. Jamaa akamwambia kwamba ameondoka. Akasema ameondoka, ameenda wapi? Akasema ya, inabidi uzoee sasa hivi kwa sababu hatuna pesa ya kuweza kuwalipa. Muosha magari sijui mlinzi hapa hayupo. Sasa hivi inabidi tukae wenyewe. Akasema mume wangu, mimi unajua siwezi kufanya hata kazi za ndani hapo ndani. Tunafanyaje? Akasema inabidi tu uzoee. Hatuwezi kuwalipa wafanyakazi. Demilade akazidi kuchanganyika kwamba he, huyu mwanamke hata kupika alikuwa apiki ndani. Sasa anashangaa kuambia kwamba wafanyakazi pia hawapo, wamefukuzwa kwa sababu jamaa hawezi kuwalipa tena pesa. Basi leo akawa amepigiwa simu kwamba kuna sherehe ya rafiki yake pale alikuwa amejifungua. Akasema kwamba inabidi tuondoke. Jamaa akasema kama unaondoka basi ondoka na Land Cruiser, usiondoke na gari yoyote. Ondoka na Land Cruiser, funguo hii hapa. Akasema naondokaje na Land Cruiser? Unafahamu mimi sipendi Land Cruiser. Mimi naondoka na gari zangu. Jamaa akasema inabidi umanage sasa hivi. Haya magari ya kifahari uachane nayo. He? Demilade anatoka nje anashangaa kuona Land Cruiser peke yake. Haoni G-Wagon, haoni Rolls Royce. Akawa amerudi ndani. Kwamba yale magari mengine yako wapi? G-Wagon na Rolls Royce yuko wapi?
Jamaa akasema nimeuza, kuna mtu amekuja hapa kununua, amefika bei nimempatia. Akasema nini? Umeuza magari? Akasema ndio, nimeuza ili niweze kufidia ile madeni ambayo nilikuwa nayo, at least tuanze maisha mengine mapya. Akasema baby, unajua umeuza hayo magari na unajua mimi sipendi Land Cruiser. Kwanza nilikuwa nataka uniambie uninunulie Cybertruck. Nashangaa umeuza G-Wagon yangu. Sasa mimi sikuelewi unajua. Akasema sio tu G-Wagon, inabidi hata hii nyumba pia tuuze, twende kwenye nyumba ambayo ni ndogo ili tuweze kutengeneza maisha yetu upya. Hatuwezi kuafford haya maisha tena. Basi unaambiwa Demilade alipiga ukunga mmoja mkubwa sana hapo, kwa sababu hakuamini kitu ambacho anaambiwa na mume wake kwamba hata hiyo nyumba ambayo alinunuliwa inabidi iuzwe, wahamie kwenye nyumba ndogo. Huku upande wa pili unakuja kumuona Eno leo anamwambia mume wake kwamba kitu gani ambacho kinaendelea, mbona sasa hivi kila kitu kwenye maisha yetu ni kama vile maigizo. Jamaa akasema sina muda wa kuongea sasa hivi. Akasema kwa hiyo una muda wa kuongea na mama yako kuliko kuongea na mimi, si ndio? Anaangalia upande wa pili anamuona Queen Decoy. Basi jamaa yetu akawa amepanda gari ameondoka. Huyu mwanamke inaonekana kuna kitu anapitia kwenye maisha yake, lakini anashindwa sasa kukiweka wazi kutokana na watu ambao wamezungukwa nao. Kila mmoja anataka kumtambia mwenzie maisha. Basi Decoy anakuja hapo na anasema kwamba vipi? Mbona kama vile hampo sawa na mume wako? Akasema hapana, kuna vitu tu haviko sawa, nampatia namtuliza moyo, nimfanye calm down, ana mawazo kidogo. Akasema okay, umesikia sasa habari ambazo zinaendelea? Malikia wenu Kim Kardashian, mume wake container zake zimeungua huko zilizokuwa baharini zinakuja na mzigo, lakini pia kitu kingine wanataka kuuza nyumba yao hii hapa, wanaondoka, maisha yanaanza kuwashinda. Basi unaambiwa Eno akasema wewe, tuingie ndani, huo ni umbea wa kuongea ndani kabisa. Basi wakawa wanafurahia. Huku upande wa pili unakuja kumuona Imade anatoa tena kibunda kwa mtu mwingine ambaye hatujamjua na hatujajui pesa anaitoa kwa sababu gani. Basi huyu jamaa amechukua pesa ameondoka zake. Imade anampigia simu huyu kijana anasema kwamba nimeshatuma hiyo $10,000. Hivi haya mambo yataendelea mpaka lini? Nimechoka. Jamaa anasema kwamba usijali, mpaka nitapokuambia ni mwisho ndio tutafikia mwisho, lakini kwa sasa hivi endelea kutoa pesa. So huyu mwanamke ni kama walikuwa na blackmail, yani kuna jamaa alikuwa anamfanya atoe pesa, hatujajua ni kwa sababu gani anatoa hizi pesa, ni kama vile alikuwa anaogopa kitu. Basi huku tunakuja kumuona Demilade anashangaa vitu ndani havipo, ikabidi ajiandae kwa ajili ya kwenda kufanya manunuzi supermarket. Amenunua vitu hapo, amepigiwa mahesabu, anaambiwa kwamba madam anatakiwa ulipe. Akatoa kadi yake. Ametoa kadi, anaambiwa kadi mbona haina pesa? Akasema haina pesa? Si umeniambia ni ngoja, nipe kadi. Akamrekebisha, akampatia tena. Anaambia tena madam, haisomi, kadi haisomi. He, haamini. Ikabidi aangalie kwenye simu yake, ngoja nikutumie kwenye simu basi. Mnapokea pesa kutoka kwenye simu? Akasema ndio. Anataka kutuma, anakuta pesa haipo. Akazidi kuchoka. Sikiliza, usijali, rudisha tu vitu vyako kwenye shelf. Akamondoka. Amekuja nyumbani huko amenuna baada ya kujua mume wake alihamisha pesa kwenye akaunti yake ya simu, lakini pia kwenye bank. Jamaa anasema kwamba nisamee, nilihamisha kwa sababu kuna mtu alikuwa ananidai na alinifika kooni, ikabidi tu niweze kukusanya hizo pesa zote ambazo tunazo nimlipe ili nisiweze kuaibika tena. Akasema lakini umeniaibisha mimi, nilikuwa pale supermarket nalipia vitu, mwisho wa siku nashangaa sina pesa. Hivi unajua hiyo ni aibu kiasi gani? Jamaa akamwambia nisamee, mwenyewe sikutegemea hichi kitu. Eti wanyoma nisamee basi. Basi mke wake kama amechukia. Umeona? Basi akaanza kulia huku pembeni kwa sababu haamini haya maisha. Ilikuwa ni maisha mazuri kwao, lakini sasa hivi anaanza kuwa ni maisha magumu. Basi leo unaambiwa akaenda kwa yule kijana ambaye ni Gregory. Amekuja hapa Gregory anasema kwamba karibu sana, hii ni nyumba ambayo ni kidogo ipo mbali na ile estate yetu. Ili umbea uweze kupunguzika kidogo. Hii ni nyumba ya anko wangu. Akasema okay, ni nzuri. Akasema niambie kitu gani ambacho kimekuleta hapa? Mbona kama vile ulikuwa umenipotezea, upokee simu zangu, ujibu message. Leo nashangaa nimekuona hapa. Akasema ndio, ni kweli na nimekuja hapa na shida. Unaweza kunikopesha pesa? Nataka nifungue biashara ndogo na nitakulipa pesa yako. Sio kwamba eti unanipa, nitakulipa, ni kama mkopo. Jamaa akasema unajua, akacheka sana kama sema. Akasema unajua nini? Hiyo pesa naweza kukupatia free mimi, hata nisikufanyie mkopo. Demi akawa ameshangaa. Akasema ndio. Wewe toka siku ya kwanza unajua mimi kitu gani nakitaka kutokea kwako. Na pretend tu kwa rafiki. Sio, unanielewa? Kuna kitu ambacho unajua kabisa mimi nakihitaji. Akasema kitu gani? Mbona sikuelewi? Jamaa akasogea karibu akasema unajua wewe ni mwanamke mzuri sana Demi. Alafu kijana kama mimi lazima nikupende. Yaani nimekupenda sana. Kwa hiyo hiyo pesa naweza kukupatia kama utanipatia usiku mmoja tu niwe na wewe. Akataka kumkisi. Demi akasema sikiliza, mimi sio huyo mtu ambaye unanifikiria. Yaani kutaka tu msaada kwako, unataka unitumie, si ndio?
Sikiliza, haina shida, sihitaji tena pesa yako. Akawa ametaka kunyanyuka. Jamaa akasema unajua unataka hiyo pesa, akamkata kibao. Akamwambia kwamba hebu wewe una kichaa tena, usinijaribu hata kidogo, sihitaji hiyo pesa yako. Jamaa akamwambia sikiliza, utarudi hapa malaya, utarudi, mimi najua, we ngoja. Basi akati anaondoka Demilade anamkuta Imade hapa ameshtuliwa kidogo baada ya kuambiwa hebu ingia kwenye gari. Akaambia vipi, sina muda mimi wa kwanza na drama na nyie sasa hivi. Akasema hapana, mimi sipo na wale wanawake, wewe ingia kwenye gari. Basi akaanza kumueleza kwamba vipi, nimekuona umetoka kwa Gregory, ulikuwa unafanya nini? Akasema kwamba unanifuatilia sasa hivi. Akasema ndio, nimekuwa nikifuatilia muda mrefu sana, umeanza kuwa na urafiki na Gregory muda mrefu, na ni mimi ambaye nilipiga picha ile mpo na Gregory mmekumbatiana nikamtumia mume wako. He, Demilade akasema msimamishe hii gari. Simamisha. Kwa ni mjinga kiasi gani ulipiga picha ukamtumia mume wangu ile picha? Ulikuwa unataka nini kwenye ndoa yangu? Akasema hapana. Ungejua nilichokuepusha usingekuwa unaongea maneno. Sasa sikiliza nikwambie, huyo Gregory mimi ni mtu ambaye anani blackmail sasa hivi. Alitengenezwa rafiki na mimi baada ya mume wangu kuwa busy na kazi, na nikaamua kutengenezwa rafiki na yeye. Tukakisi siku moja na akanirekodi. Basi hiyo video ambayo nimekisi naye ananitishia kila siku kumtumia mume wangu, na mimi naogopa. Kwa hiyo amekuwa akiomba pesa siku zote kwenye maisha yangu. Ni miaka 3 sasa hivi anaomba pesa. Umeona? Sasa mimi nilipiga ile picha kwa ajili ya kukuokoa wewe ili uweze kuacha kabisa mazoea na yule Gregory, kwa sababu nisingefanya vile mazoea yangezidi na yule mtu angepata ambacho alikuwa anakihitaji kwako. Umeona? So hicho ni kitu ambacho Imade kumbe ndo anapitia. Kumbe yule Gregory bwana alimrekodigi akiwa na kisi naye na alimwambia kwamba atamtumia mume wake huyu Imade. Kwa hiyo aoga anamtumia pesa kama hataki ile video imfikie mume wake. So anamwambia kwamba yule Gregory sio mtu mzuri kabisa. Kwa hiyo kama una ukaribu naye uache mara moja, kwa sababu ataharibu maisha yako sekunde moja tu kama alivyoharibu ya kwangu. Mimi nilikusaidia tu, wala sikuwa na nia mbaya kwako. Basi tunakuja kumuona Demilade akati anarejea nyumbani hapa, anamkuta yule Mrs. Adegoke anamsubiri hapa, akamsalimia mama. Akasema vipi mwanangu, uko sawa? Basi Demilade akaanza kulia hapo. Akasema kwamba mama, sipo tayari kabisa kurudi kwa yule msichana. Akasema msichana gani? Akasema msichana niliyokuwa zamani. Nilikuwa na maisha magumu sana. Siwezi kabisa kuafford kurudi kwenye yale maisha tena. Na ninajilaumu kwa sababu nilikuwa nashindwa kufanya saving. Pesa nilizokuwa napata nilikuwa nashindwa kujiongeza. Nilichojua mimi ni kuweza kutumia tu kufanya starehe, kununua vitu vya gharama. Nilishindwa kuweka pesa ya pembeni kama mke. Hivi watu wananiona mimi kama mke gani sasa hivi? Mume wangu amefilisika na mimi sina chochote kwenye maisha yangu. Nilizingatia zaidi kupendeza, sikufikiria zaidi future yangu. Afu kitu kingine, mimi siwezi nikarejea kwenye yale maisha tena. Inabidi tu niweze kumwacha huyu mwanaume wangu. Basi huyu mwanamke akamshauri kwamba mfikiria mara mbili hicho kitu ambacho nakifikiria sasa hivi. Umenielewa mwanangu? Umeona? Basi tunakuja kumuona leo Ekene anamkuta mke wake kwa anamuongelesha, lakini mke wake alikuwa ongei. Yaani anajaribu kumbembeleza mke wake kwa haya mambo yaliyotokea, anamwambia kila kitu kitakuwa sawa, lakini hii haimuingia akilini Demilade kwamba haya maisha yataisha ya umaskini mpaka lini, haiwezekani. Umeona? So alikuwa na mawazo kichwani kwake kwamba aondoke, amuache huyu mwanaume. So Ekene alimuaga mke wake kwamba ataondoka hapa na siku 2 hatakuwepo. Basi unaambiwa Demilade akaona hii ndio nafasi pekee ya kuweza kuondoka kwenye nyumba. Unaambiwa akakusanya kila kitu, akaamua kuondoka zake. Ekene anarudi nyumbani, anashangaa nyumba ipo kimya, anamuita mke wake haitiki. Anashangaa mke wake yuko wapi? Anamuita, amemuita haitiki. Akaenda sebleni na kukuta kinoti kwamba nisamee, nilikuwa sina njia nyingine zaidi ya kufanya hichi nilichokifanya. Jamaa amini, anakuja kugundua kwamba mke wake ameondoka kwa sababu maisha yamekuwa magumu sana. Akaanza kulia. Anampigia simu aziiti simu, unaambiwa. Akakaa chini akaanza kupiga kelele, unaambiwa. Amekaa hapo kwa zaidi ya masaa kadhaa. Basi ghafla tunakuja kushangaa ni Demilade amerudi tena kwenye nyumba. Jamaa ashangaa, nani tena huyu? Ha, Wanyoma umerudi? Akasema vipi, mbona umelala hapo? Akasema kwa nini unanifanyia? Kwa nini unataka uniache? Kwa sababu maisha yetu ni magumu sasa hivi. Ha, Demilade akasema hapana, kwa nini? Akasema ndio, umepaki kila kitu chako, unaondoka, unaniacha kwa sababu sasa hivi sina chochote. Akasema hapana, umefikiria tofauti. Nimechukua zile nguo zangu zote kwa sababu ni za designer, nimempelekea designer wangu kwa ajili ya kuziuza na nimepata kama naira milioni 110. Jamaa akasema unasema nini? Umeuza baby zako zote? Yaani babies ni zile nguo ambazo alikuwa anazipenda sana na mikoba ya thamani. Akasema ndio nimeuza, na hii kwa sababu mume wangu una kitu na niko tayari kabisa tuuze hii nyumba na tuhamie kwenye nyumba ndogo ambayo tunaweza afford, yani tuka afford maisha yetu ili tusiwe na nyumba ya gharama wakati maisha yetu ni mabovu. Jamaa akasema unaongea hivyo leo, mbona siamini?
Wewe wanyoma unaongea hivyo? Akasema ndio, unajua mimi nakupenda sana mume wangu, siwezi nikachagua chochote zaidi ya kwako wewe. Yani nilisha hapa kwamba nitakuwa na wewe kwenye shida na raha, kwa hiyo siwezi nikaondoka. Yani nisamee kwa yote ambayo niliyafanya. Nilikuwa na kukalia kimya siku kadhaa, lakini pia nilikuwa nafikiria mambo mabaya sana kuhusiana na wewe, lakini nimegundua kwamba wewe ni mwanaume mzuri sana. Ulinitoa mimi katika maisha magumu, siwezi nikakuacha katika hii hali, tutakuwa wote siku zote. Umeona? So jamaa akawa amepata jibu kwamba mke wake akaondoka, kumbe alienda kuuza nguo zake za gharama ambazo alimnunuliaga ili aweze kuendeleza maisha yao mengine, na alipata pesa nyingi sana. Na akamwambia nimebakisha begi moja hilo la gharama, at least itakuwa inanikumbusha maisha yetu ya zamani, maisha mazuri. Jamaa akasema sikiliza, wewe ni mwanamke mzuri sana, sikukosea kabisa kukuchagua. Na kuahidi kwamba tutarudi tena juu na nitakununulia kila chochote ambacho nakitaka wewe, na kuahidi kwamba nitakurejesha kwenye maisha yako mazuri tena. Umenielewa vizuri? Kuna kakaangu mmoja anaitwa Papilo ameshaniahidi kwamba kila kitu kitakuja kwenye wakati ambao nimeupanga. Muone. Basi tunakuja kuona wameanza maisha mapya, wakawa wanapika hapo. Maisha yao yalikuwa ni ya kawaida tena, pesa ya kutosha haipo, magari ya thamani hayapo. Muone. Kikubwa ambacho walibakia nacho ni hiyo nyumba tu ya gharama. Basi leo kwenye kikao tunakuja kuona hapa wiki kadhaa tunakuja kumuona Queen Decoy anasema kwamba unajua wanawake kwenye hii estate inabidi wawe na heshima kidogo. Kuna watu wanajifanya wanataka uongozi, lakini uongozi wenyewe hawajui hata uongozi ni nini. Kwenye vikao wanakuja wanaongea, wanachezea simu muda wote, muone, afu wanajiita viongozi, wanataka kuwa viongozi. Basi Demilade akaona anaongelewa yeye. Akasema hata hivyo, yani hawana hadhi ya kitu chochote, kwa sababu hata mume wake mwenyewe ambaye mtu ambaye anataka kutuongoza, mume wake mwenyewe yupo mlala hoi sasa hivi, hana chochote, ni kama mjinga. Basi hapo Decoy ndo alipochochea au alipokosea kuongea maneno. Demilade akanyanyuka akasema kwamba nimekusikia ulichokisema kuhusiana na mume wangu, kiseme tena. Basi Decoy akacheka akasema ndio, kiongee tena. Decoy akanyanyuka akajifanya anataka kuleta ubabe, akasema nimesema mume wako ni mpumbavu, kakatwa kibao. Kaambia yani wewe ni kichaa, unajaribuje kumuongelea mume wangu kiasi hicho hapo? Wewe ni nani kwenye hii estate? Unajiona nani kwani? Yani hivi nyinyi wanawake pia mnaweza kama mmekaa mnasikiliza mwanamke kama huyo hapa anakuja juu yenu anajifanya kwamba yeye ndo kila kitu. Huu ni upumbavu wa kiasi gani? Wewe ni nani kwenye hii estate? Kwamba tukuogope wewe? Wewe ndo president. President ya ujinga. Na ukiingia kwenye 18 zangu tena, I say uta regret. Haujui mimi ni nani, haujui mimi kichwa changu kina nini. Basi unaambia Decoy anajikunja hapo, akutegemea mwanamke anaweza kaa na hasira kiasi hiki hapa. Akasema kwamba nyie wanawake ambao mpo hapa mtakuwa mnafanya maamuzi wenyewe. Mpigie kura Demilade Okochukwu kama mnataka umoja, usawa, haki na upendo. Na kama mnataka kuishi kama sisterhood, basi chagueni mtu aliye sahihi. Lakini kama mnataka kuwa mnamheshimu mtu mmoja kwa kadri anavyotaka yeye na matakwa yake, basi endeleeni kuchagua ambacho mnakitaka nyie. Watu wakanyanyuka, Demilade, Demilade. Demilade mwenyewe akaanza kuchekelea baada ya kuona watu wamekubali sera zake. Basi Demilade ni kama vile akawa amepitishwa kwamba yeye atakuwa kiongozi kwenye hii estate. Basi huku upande wa pili Decoy amepigwa na mume wake leo usiku, yani anatandikwa vibaya mno. Tunji anasema kwamba ni mpumbavu, kitu kidogo tu umefeli. Yani kitu cha kuwa kiongozi, kuongoza wanawake kwenye hii estate kimekufanya pia ufeli. Wewe utafeli, utafaulu nini kwenye maisha yako sasa? Angalia, mimi nilitaka uweze kufaulu kwenye hii estate ili tuweze kuwa juu zaidi, lakini umeshanifelisha hata mimi. Huku upande wa pili tunakuja kumuona Ekene amesikia mke wake amepigana leo. Akasema ese, Wanyoma, inabidi urejee kwa yule mwanamke ukamuombe msamaha. Mimi sijakuzoea hivyo. Hauwezi kulala kwenye kitanda changu siku ya leo nikaonekana kama nalala mwanaume mwenzangu ambaye unajua kupiga watu huko nje. Nenda kaombe msamaha ili mimi nilizike urudi hapa nyumbani. Basi Demilade akasema unajua mimi nikienda huko naenda kwa sababu yako tu. Akasema yeye, inabidi uende, nenda tu. Basi ikabidi Demilade amfurahishe mume wake, akawa ameenda kwa ajili ya kumwomba msamaha nani? Decoy. Lakini kabla hajafika kwa Decoy, yuko nje anashangaa Decoy anapigwa vibaya mno na anaambiwa kwamba hivi unajua kwamba ungeshinda wewe u president kwenye hii estate tungeweza kujua miradi ambayo inaendelea hapa na tungekuwa na position kubwa ya control watu na control pesa. Basi akawa ametokea kijana wake mdogo hapo anashuhudia mama yake anavyopigwa. Hichi ni kitu ambacho Demilade kikamgusa, akaingia ndani. Akaambia wewe mpumbavu, mwache huyo mtoto. Usijaribu kuwasogelea tena hawa watu. Umeelewa? Wewe una akili vizuri unampiga mke wako mbele ya mwanao? Wewe ni mwanaume wa aina gani? Akasema wewe, rudi hapa. Akasema arudi wapi? Sasa jaribu kumgusa afu utanielewa mimi ni nani.
Utaangalia kwamba mimi ni kichaa vipi? Anamshikashika, anampiga piga kifuani, anasema jaribu kumpiga huyo mwanamke tena. Wewe ni mwanaume wa aina gani? Kapigana na wanaume wenzako, unapigana na mwanamke ili iweje? Yaani wewe unatumia madaraka yako kwa ajili ya kuweza kumfanya kila mtu awe chini yako, si ndio? Basi tunakuja kugundua kwamba Dekoi kumbe alikuwa ananyanyaswa na mume wake, lakini alikuwa anajificha tu kwa sababu ana pesa na vitu kama hivyo hapo. Alikuwa akipigwa usiku, asubuhi anapaka makeup. Basi ikabidi Demilade amchukue yule mwanamke Dekoi na mwanae ili aweze kumhudumia nyumbani kwake, akaondoka naye. Basi tunakuja muona Ekene anashangaa, vipi tena umempiga? Yaani ndio umempiga hivi? Akasema hapana, ni baba ndo amempiga mama. Basi jamaa yetu akambeba yule mtoto na Demilade ikabidi aweze kumuongoza Dekoi ili aweze kumpatia huduma sasa baada ya kupigwa pale, akaanza kumkanda. Basi leo wakawa wameitwa wale wanawake, timu ya Dekoi na maanisha Imade pamoja na Eno. Akawa ameitwa hapa na akaulizwa ni muda gani ambao ulikuwa ukifanyiwa haya mambo na huyu mwanaume? Hem, tueleze, kwa nini hujawahi kutuambia? Basi akasema kwamba ni miaka 5. Akasema miaka 5 ni miaka ya ndoa yako wewe. Akasema ndio, siku zote nilikuwa nikipigwa na huyu mwanaume. Unajua siku ambayo nimekutana na huyu mwanaume alinikuta mimi nafukuzia ndoto zangu za kuwa fashionista, na alikuwa anasema kwamba sihitaji tena kuwa na kufanya hiyo kazi kwa sababu pesa ipo, na alisema kwamba niachane na haya mambo nisifukuzie tena ndoto zangu, na nilifunga mpaka duka langu mimi la mavazi kwa sababu nilikuwa designer, lakini pia nilikuwa ndoto zangu. Lakini baada ya kuingia kwenye ndoa, kwa sababu watu pia walinishauri niingie kwenye ndoa, nani angenioa mimi kwenye umri wangu hapo? Kwa hiyo nilipata bahati hiyo hapo. Lakini sasa bahati imekuwa ni mateso kwangu. Kila siku tokea mimi nimeingia kwenye ndoa, nimekuwa nikipigwa tu kila siku. Basi hii ikawashangaza Imade na Eno kwa sababu wamefahamiana huyu mwanamke kwa muda mrefu sana, lakini hawajawahi kujua kwamba ananyanyaswa ndani ya nyumba yake. Akasema yule mwanaume ni mjinga kiasi gani, umemzalia mtoto mzuri kiasi kile pale, bado anakupiga. Akasema huyu ni mpumbavu. Akasema ndo hivyo. Basi unaambiwa upande wa pili sasa. Akasema kwamba inabidi ni huu wakati ambao inabidi sisi tuweze kuweka hisia zetu wazi. Mimi nimefanyia hivi kwa zaidi ya miaka 5, labda kila mmoja hapa atakuwa na kitu chake moyoni. Basi unaambiwa hapo hapo Imade na Amin Eno akawa amedakia pia, akasema kwamba hata mimi pia na siri ambayo nilikuwa nimeificha. Hivi unajua kwamba mama mkwe wangu amemtafutia mume wangu mwanamke mwingine kwa ajili ya kumzalia? Akasema unasema nini wewe? Akasema ndio. Unajua ni miaka karibia 3 hakuna hata mimba ya bahati mbaya iliyoingia kwenye tumbo langu, hata iliyoharibika. Sasa mimi naona ni sawa nilichofanyiwa, kwa sababu mwanaume anahitaji mwanamke ambaye anaweza kumpatia mtoto. Nilijaribu kumwambia tuweze kupandikiza mimba kwa mwanamke mwingine, lakini mama yake amesema hawezi kufanya hicho kitu. Na hicho ni kitu ambacho mwanae amemsikiliza, kwa hiyo amemtafutia mwanamke mwingine nje. So kila mmoja akaanza kutoa siri yake ambayo anayo kwenye maisha yake, na akageukiwa upande wa pili Imade akaambia, tuambie na wewe kuna kitu ambacho unatuficha, si ndio? Tuambie. Akasema hapana, hamna. Akamwangalia nani? Demilade. Kumbuka alimwambia siri ya Gregory kuweza ku blackmail. So hakutaka kuiongea, lakini ikabidi aiongee kwamba kuna huyu kijana ambaye anaitwa Gregory ambaye mimi pia nadhani story yake mnaijua kwamba alipiga naye kiss na jamaa akamrekodi. So alikuwa anamtishia siku zote na anamuomba pesa kwa ajili ya ile video ili asiitume kwa mume wake. So hiyo ni siri ambayo yeye pia akaitoa kwa hawa wanawake. Unaona? Basi wote wakawa wameshangaana kwamba inawezekanaje tulikuwa na siri kwa miaka yote na tulikuwa tuambiani. So hichi ni kitu ambacho kila mmoja alikuwa anaishi na maumivu yake. Basi hapo hapo Demilade akasema kwa sababu mimi ndo nimepewa nafasi sasa hivi ya kuweza kuongoza, basi kila kitu kitakuwa sawa. Yaani kila mmoja atapata haki yake. Basi Queen Dekoi ataachana na huyu mume wake kwa sababu ni mtu ambaye anampiga na anamnyanyasa, na inabidi ampatie haki ya mtoto na aweze kumwachia Dekoi aweze kuishi maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo watafuatilia mambo ya mahakamani na kuweza kufahamu mambo ya divorce yanakuwa vipi. Lakini upande wa pili alimwahidi Imade kwamba yule mwanaume ambaye ni Gregory amwachie yeye aweze kuhandle hiyo issue ya kuweza kublackmail huyu mwanamke kwa namna yake mwenyewe, na alisema kwamba ataihandle vizuri kweli kweli. Basi unaambiwa siku ya leo moja kwa moja ameenda kumfuata nani? Kumfuata kijana Gregory. Na Gregory anajitamba hapa, nilijua tutarudi, nilijua si shida zipo nyingi, wewe mume wako sasa hivi amefilisika, nilijua tutarudi hapa, niambie. Akasema kwamba sikiliza, unajidanganya, mimi sijarudi hapa kwa ajili ya kuja kukuomba wewe pesa, nimekuja hapa kwa ajili ya kukupa onyo. Akasema unaongea nini? Akasema kuna huyu mtu ambaye umekuwa ukimblackmail. Blackmail ni nani?
Akasema Imade, akasema Imade, Imade ni nani? Jina la nini hilo? Ni sehemu au? Akasema usijifanye kama hujui. Huyu ni mwanamke ambaye umekuwa ukimblackmail, unamdai pesa baada ya kumrekodi video ukiwa na kisi naye, na unamtishia mume wake kwamba utamtumia mume wake ili aweze kuachika kwenye ndoa yake. Sasa nimekuja kukupa onyo tu kwamba hiyo pesa ambayo umeichukua basi iwe ni kama ofa yako, lakini kwa sasa hivi usimuitishe chochote wala usiwahi kumpigia simu. Jipongeze kwa kazi nzuri ambayo ulifanya nyuma, lakini kwa sasa hivi usifanye hicho kitu. Na nakupa option mbili tu. Option ya kwanza, uache kumtafuta huyo mwanamke na usimtafute wala usimtishie wala kumuitisha pesa. Na option ya pili ni kama utaendelea basi utanijua mimi ni nani. Jamaa akasema kwamba unanitisha, nimeogopa, nimeogopa kweli kweli. Akasema unaona kama haya ni masiara? Unajua, ngoja nikupe story moja. Kuna kijana mmoja hivi ambaye amekuwa akitumia mali za wazazi wake, especially uncle wake. Hajui maisha magumu ni nini, hajawahi kuonana na watu wenye maisha magumu. Sasa sitaki kumalizia story kwa sababu story itakuwa inahusiana na mambo ambayo labda unaweza kuyajua. Nataka nikwambie tu, nenda sehemu inaitwa Alba, afu kamuulizie mtu anaitwa Skuda Dawishu, alafu utaambiwa ni nani. Umeelewa vizuri? Sasa hizo njia mbili ambazo nimekupa utachagua ambayo ni best kwako. Sasa ghafla huyu jamaa akasema kwamba wewe ni nani ambaye unaongea maneno? Akasema sina haja ya kujieleza sana, nimeshakwambia kwamba fanya kitu ambacho nimekwambia. Kanatokea kale kama mwanamke bwana, ambapo ni kamke ka uncle wa huyu jamaa yetu Gregory, kanamuita baby. Baby akasema wewe si ndo mke wa uncle wa Gregory, kwa hiyo kumbe unatoka na Gregory. Oh, nimeshaelewa. Bwana, nyie mna vitu vya ajabu. Sawa sawa. Kwa hiyo wewe kumbe unatoka na hichi ni kitu cha ajabu sana. Sawa. Na uzuri na rekodi. Kumbuka amevaa mawani ambayo ni smart, kwa hiyo ana rekodi kila kitu hapo. Jamaa alivyokuwa amegundua kwamba anarekodiwa, akataka kumpiga Demilade. Demilade akasema wewe, akaongea Kiruga ambacho siwezi hata kuelewa aliongea kitu gani. Akasema jaribu kunigusa. Utajua ukicha wangu ni upi. Hem, sogea huko. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Kwanza nilikutetea nikasema kwamba eti usimlipe pesa ambazo ulichukua kwa Imade. Sasa nakwambiaje? Pesa ulizochukua kwa Imade pia zirudi zote. Umeelewa vizuri? Usiporudisha hizo pesa basi tutajua utamface anko wako kwa kutoka na mke wake, lakini pia utaface sheria kwa kufanya kitu ambacho umekifanya kwa yule rafiki yangu Imade. Mimi naondoka zangu na nakupa siku 3 tu uweze kufanya haya mambo. Akaondoka zake. Basi aka mwanamke kanaogopa kweli kweli. Hey baby, tuweze kumpatia tu hizo pesa, hamna njia nyingine. Jamaa akamwambia mtoka bwana huko. Basi leo huko amekaa girls na wamekuja na taarifa nzuri kwamba huyu mwanamke ambaye ni Decoy akasema kwamba unajua nini? Tulishangaa mwanzoni tulikuwa tunataka kukupinga na tukuondoe kwenye hii estate, lakini cha ajabu wewe ndio umekuwa hero wetu. Tugonge cheers kwanza. Akawa amefurahia kwa sababu alisema kwamba tayari mahakama inafuatilia kesi yake na iko tayari kabisa kuweza kutoa divorce, yani talaka, kwa ajili ya kuweza kuachana na yule jamaa yetu Tunji ambaye alikuwa anamtesa, na akamwambia kwamba anarejea kwenye biashara yake ya fashion. Na hapo hapo naambiwa Demilade kwa sababu ni mtu wa fashion akasema usijali, mimi nitakuwa kama vile kioo chako cha kuweza kutangaza biashara ya mavazi na vitu kama hivyo. Ghafla anaingia mume wa Eno ambaye tunajua alikuwa amepatiwa mwanamke mwingine na mama yake kwa ajili ya kuweza kufanyaje, kumoa ili aweze kumzalia, kwa sababu Eno alikuwa hana uwezo wa kubeba mimba. Basi marafiki zake wanampatia moyo Eno kwamba usijali, usijali, tunamuona mume wako, lakini labda aliyekaa naye pale ni mfanyakazi mwenzie, usifikirie vibaya. Akasema hapana, nashindwa kabisa kujizuia. Akasema hapana, usio na hasira, usio na jazba, tujajua yule ni nani bado. Eno akanyanyuka akasema haiwezekani, lazima nikamuulize, siwezi kujizuia. Ameenda akamwambia kwamba hapa ndo sehemu ambayo uliniambia upo kwenye kikao? Umenidanganya kwamba hujafika hata Nigeria, kumbe umefika, si ndio? Hapa ndo ulipokuwa unanidanganya, na huyu ndo mwanamke ambaye mamako amekuchagulia uzae naye, si ndio? Kale kadada akasema hapana, mimi ni mtu ambaye nimeletwa kwa ajili ya kuweza kuwabebea mimba. He? Eno akawa ameshangaa, unasemaje? Jamaa akamshikilia mke wake akasema ndio. Huko anasema ndio. Amesema amebebea mimba. Kwa hiyo jamaa amekubali kuweza kutafuta mwanamke aweze kubeba mimba. Yani ile process ya kitaalamu, Eno atoe mbegu zake, jamaa atoe mbegu zake, wampatie huyu mwanamke ili aweze kutengeneza kiumbe kwenye tumbo la huyu mwanamke na wabebee mimba kwa ajili yao, kwa sababu Eno hawezi kubeba mimba. Jamaa akasema unajua nimefikiria sana ile ombi lako la kuweza kuwa na mtoto. Alafu mamangu kweli alisema nitafute mwanamke mwingine, lakini nimekaa naye kwa muda mrefu sana, ni mwanamke mvumilivu na nipenda. So nimeamua kutafuta mwanamke ambaye atatubebea ujauzito wetu. He, Eno akamuuliza huyu mwanamke, kweli utatubebea ujauzito wetu? Akasema ndio, ndio madam. Akasema nashukuru sana, akamkumbatia mume wake.
Basi ilikuwa ni tofauti, walikuwa nahisi ni mwanamke mwingine ambaye ametafutiwa na mama yake na huyu jamaa yetu, lakini kumbe alikuwa ni mtu ambaye alikuwa yuko tayari kwa ajili ya kuwabebea ujauzito. Basi wakawa wamefurahia kwa pamoja. Leo kunakuja kumuona sasa Decoy yuko kwenye ofisi yake, ameshafungua ofisi yake ya fashion na anawafanyia, anatumia marafiki zake kwa ajili ya kumfanyia promotion kwenye haya mavazi yake hapo. So anapiga picha hapo na akawa amemshukuru sana Demilade kwa kumwambia kwamba maisha yangu yamebadilika, bila wewe haya maisha yasingekuwepo kabisa. Baada ya Demilade kumuuliza maisha yako sasa hivi yanaendaje, akasema kila kitu, mahakama inasimamia haki yangu na nimepata kila kitu, sasa hivi naishi kwa furaha sana. Japokuwa siishi kwenye nyumba nzuri kama ya zamani, lakini sasa hivi na furaha zaidi hata ya zamani kwa sababu nipo huru na nafukuzia ndoto zangu. Basi Demilade akawa amefurahi sana. Akasema kwamba sawa, ngoja ni toe hii nguo ambayo tulikuwa nafanyia nao kwa ajili ya matangazo. Akasema no, no, no. Kwanza nimekuandalia hadi begi zima la hizi nguo kwa sababu wewe ni mtu ambaye unapenda mambo ya fashion na utakuwa ni mtu mzuri kwa kunitangazia biashara yangu. Kwa hiyo usivue, na nimekuandalia begi kwa ajili yako. Akawa amemkumbatia pale. Tunamwona Demilade amerejea nyumbani kule, anakuta mume wake amemwandalia zawadi ya maua lakini pia mishumaa kibao. Akawa anajiuliza kuna kitu gani kinaendelea. Jamaa akasema njoo hapa wa nyuma, kuna kitu nataka nikwambie. Unajua wewe ni mwanamke ambaye kwenye hii dunia ni kama umeshushwa kwa ajili yangu, nakupenda na siwezi kukudanganya hata siku moja. Hem, shika kwanza haya maua. Akaambia mimi sikuelewi. Akaanza kumueleza kwamba ndugu zake walivyoendaga ofisini pale walisema kwamba huyu mwanamke amemroga na yupo kwa ajili ya pesa tu, hayupo kwa ajili ya mapenzi ya kweli. So jamaa aliamua kumuingiza Demilade kwenye testi moja. Alimwambia kwamba si nilikwambia makontena yangu yameungua kwenye bahari baada ya yalivyokuwa nakuja huku. Ni uongo. Hakuna kitu ambacho kiliungua. Nilifanya vile kwa ajili ya kutest kama wanavyofanyaga wa Nigeria kwenye movie zao. Unajua, nilitaka kuangalia kwamba upo kwa ajili ya pesa kwangu ama upo kwa mapenzi ya kweli. Lakini cha ajabu nimekuja kugundua kwamba upo kwenye mapenzi ya kweli na ni zaidi ya mapenzi ya kweli. Demilade akasema msubiri kwanza, unanichanganya. Kwamba unataka uniambie kwamba sisi hatujafilisika. Jamaa akasema God forbid, hatuwezi kufilisika kamwe. Sisi tutazidi kwenda mbele, hatujawahi kufilisika sisi. Nilifanya vile kwa ajili ya kuangalia wewe kama unanipenda kweli ama ni ulikuwa unanidanganya tu. Demilade akasema mbona sikuelewi unachokiongea. Jamaa akasema nisamee, lakini nilifanya vile, nimegundua kwamba ni mwanamke unanipenda. Cha ajabu ni kwamba ulikuwa uko tayari kabisa kuuza vitu vyako vya thamani kwa ajili yangu mimi. Demilade akaona sawa, kumbe hujafilisika. Akampigia designer wake simu. Sasa sikiliza, yale magauni ya Dior yapo. Yale magauni ya, akaanza kumtajia magauni ya brand, akamwambia niwekee yote, niwekee yote, mabegi yangu ya nini yale, niwekee, niwekee. Nataka mapya, yale sio yale niliyokuuzia mimi, hapana, nataka mapya yenyewe. Jamaa akawa anachekelea tu pembeni kwa sababu by the way pesa alikuwa nayo. So alikuwa ameshajua kwamba mke wake alikuwa hana ile tamaa ya pesa, alikuwa anampenda kweli kweli. Ghafla mlango unalia kwa, akasema nani tena huyo? Akasema hakuna kazawadi nilikuandalia, nataka twende ukakaone huko nje. Basi wanatoka nje, kumbuka mwanamke wake alimwambiaga kwamba umeniuzia G-Wagon yangu wakati mimi nilikuwa nataka nikwambie uninunulie Cybertruck. Basi ametoka nje anakutana na bonge ya gari Cybertruck kutoka kwa Elon Musk by the way. Huyu mwanamke hakuamini ese. Akasema ndio, ulikuwa unahitaji sana gari hii hapa, sasa nimeamua kununulia mke wangu wa nyoma. Basi unaambiwa hakuamini. Demilade akaanza kulia hapo kwa sababu hakutegemea mume wake angemfanyia kitu kama hiki hapa. So movie yetu ilishia hapa by the way. Niambie umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo. Mimi naitwa Lil CK. Thank you for your time, thank you for watching. Usisahau kusubscribe. Bye bye.